Habari za wakati huu, ladies and gentlemen, boys and girls, I hope uko poa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Urembo na Kitaa ndani ya Tupo Media kwa ajili ya kuweza kujuzana mambo mbalimbali ya mitindo, yaani mavazi, hairstyle, urembo na mambo yanayofanana na hayo. Na leo nitakujuza kwa ufupi kuhusiana na vazi la Crazy Jeans, historia yake, lakini pia ukivaa na nguo gani unaweza ukawaka zaidi. Naitwa Zena Kasim, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Watu wengi wameanza kufahamu vazi hili miaka ya hivi karibuni, lakini limekuwa ni vazi ambalo linapendwa na watu wengi, kwani ni vazi ambalo huwa linawavutia watu wengi. In case ufahamu kuhusu vazi hili, mwanzo kabisa wa vazi hili lilianza kuvaliwa miaka 1970 huko nchini Marekani, na wakati huo lilikuwa maalum kwa ajili ya watu wa daraja la chini ambao hawakuwa na uwezo wa kugharamikia kununua jinsi mpya, lakini jamii kubwa ilikuwa ikichukulia uvaaji wa nguo hizo kama vile tabia ambayo ni kinyume na maadili. Na kwa wakati huo watu wengi walikuwa wakilipa vazi hilo majina tofauti tofauti kama vile vazi la vichaa, lakini pia lilibaki kuitwa street art, yaani kwa lugha ya Kiswahili linajulikana kama vile sanaa ya mtaani. Miezi kadhaa baadaye vazi hili lilianza kutumiwa na wanamitindo mbalimbali huko kaskazini mwa Amerika, na Iggy Pop ambaye ni mwanamitindo aliyekuwa akitrendi sana kwa miaka hiyo alidai kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa vazi hilo. Ilipofika miaka 1990, vazi la Crazy Jeans likaanza kubeba umaarufu mkubwa katika tasnia ya mitindo. Huko Marekani watu walikuwa wakilivaa sana, na wanamuziki wa hip hop maarufu nchini humo walikuwa wakizidi kulivaa kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda. Kama tunavyofahamu tu kwamba mafans wengi wanapenda kuwa na muonekano sawa na role model wao, hasa wale watu maarufu, na ndipo ambapo vazi hilo likaanza kuvaliwa na hata wale watu wa kawaida ambao hawakuwa ni maarufu, ambao hawakuwa wanafahamika sana katika jamii za kawaida. Lakini mpaka sasa vazi hili limekuwa likivaliwa na watu tofauti tofauti kutoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni na limekuwa likiwapendeza haswa. Vazi la Crazy Jeans mara nyingi linakuwa katika package, yani suruali, coat, na kwa upande wa kina dada unaweza ukavaa vyote kwa pamoja au ukavaa suruali peke yake. Unaweza ukavalia na crop tops ya rangi nyeusi, nyeupe au pink kuendana tu na rangi ya suruali yako, ili mradi tu muonekano wako usiweze kumboa mtazamaji ama walimwengu kama tulivyozoea. Lakini pia unaweza ukavaa t-shirt ya rangi yoyote na ukachomekea, hapo utapendeza zaidi. Na vile vile t-shirt za ofisini ambazo kibongobongo tunazoea kuziita official, unaweza ukavaa na Crazy Jeans na chini utavaa high heels au sandals au viatu vya open shoes, yani viatu vya wazi, na ukawaka ile mbaya. Tukihamia kwa wavulana, unaweza ukavaa Crazy Jeans yako na ukavaa na t-shirt ya rangi yoyote, lakini iwe nyeupe, inapendeza zaidi. Unaweza ukavaa sweta fulani yenye rangi nzuri inayopendeza, ila isiyowaka sana kama rangi ya manjano na rangi ya kijani mpauko. Na chini unaweza ukavaa sandals au raba. Kumbuka kuwa vazi la jumpsuit ya Crazy Jeans ni maalum kwa ajili ya jinsia zote mbili, yani wasichana pamoja na wavulana, na hii haichagui jinsia. So guys, kwa leo sina la ziada katika Urembo na Kitaa ya Tupo Media. Nikukumbushe tu wewe ambaye hujabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusubscribe YouTube channel hii, uweze kulike, kushare na kucomment ili tuweze kujuzana mambo tofauti tofauti ya kimitindo. Tupatane wakati mwingine. Naitwa Zainab, bye bye.